Yanga bingwa. Unajua kitu ambacho hawajui hawa, kuna msimu walisajili wachezaji wengi kina Budo, wakasema wamekuja kupima wachezaji wa Yanga umri.
Joshua Mtale.
Na mpaka walisema, walienda mbali wakasema viongozi wetu hatuwadai, si ndio? Akina Debora wakamuita Dibla Fernandez Mavambo, wakamfananisha hadi na Bruno Fernandes wa Manchester United, umeelewa?
Wakabadilisha hadi jina.
Mwisho wa siku ikaonekana wanauza mechi, umeelewa? Ya walitarajia kwamba Azam atakuja amfungie Young Africans kwenye huu msimu, si ndio? Hawakutarajia kama Dodoma atamfunga Young Africans, si ndio? Na kitu pekee ambacho sasa hivi wamekibakiza ni kumzungumzia Chobwedo, si ndio? Sasa mimi nakuhakikishia hakuna alama itadondoka hata moja. Mimi nakuthibitishia.
Kwa Young Africa kwenye mechi tatu sasa.
Na hata kama Yanga akidondosha alama mbili bado Yanga bingwa. Nani yuko juu kwa magoli? Si ndio?
Wanaenda kwenye magoli
Si ndio? Kwani Yanga hajawahi kuchukua kwa tofauti ya magoli mawili 2016, si ndio?
Ashachukua.
Sasa kwa hiyo yani hapo maombi yao ni kwamba Yanga afungwe moja kwa moja, kitu ambacho hakiwezekani.
Mbona umeweka engo ya kudondosha alama? Kwa hiyo una hofu. Sema ambao umewekeza nguvu Simba.
No, mimi nawasaidia, nawapatia matumaini.
Unawasaidia. Matumaini. Ila uhalisia
Yeah. Uhalisia ni kwamba Yanga bingwa. Kwa hiyo mimi Yanga ana Azam, ana TRA, ana JKT.
ratiba inaonyesha una Azamu, una TRA, una JKT mwisho.
Yeye ana Singida, au sio?
Katikati hapa of course ya Singida ana KMC, ana Mtibwa.
Ana nani? Ana Mtibwa, tena Mtibwa ugenini, si ndio?
Ugenini, yes.
Yeye anaamini hizo mechi zote atashinda. Of course naweza nikasema anashinda kwa nini? Kuna marefa bwana. We mechi ya Dodoma na Simba, man of the match alistahili kuwa referee. Lakini kwa kuwa Dodoma na Simba, man of the match alistahili, ya referee alistahili kuwa man of the match.
Dodoma na Simba, ile penalty ile.
Lakini ni vile kanuni haimruhusu referee kupewa tuzo ya man of the match.
Akapewa Anse Toura nani Mpanzu of course.
Akapewa Mpanzu. Lakini ukweli walikuwa wawili, alikuwa referee na Daniel Mgore. Umeelewa? Unajua golikipa kuruhusu goli haimaanishi kwamba hakuwa na performance nzuri.
Alikuwa na kiwango bora.
Ya, ndio maana nikakwambia hivi, kama kanuni hairuhusu referee kupewa man of the match, basi Daniel Mgore alideserve kuwa man of the match.
Alistahili. Na alikuwa na saves karibu 7 kwenye ile game.
Umeelewa? Ya, ukiachana na hivyo tu, kwanza ule mpira yani unajua Tanzania na kamati za tuzo zinakuwaga na uhuni uhuni mwingi. Kwa mfano msimu jana Simba alicheza na Azam, Simba alishinda goli 2.
2.
Azam hakupeleka mashambulizi dhidi ya Simba, lakini Pinipini Kamara alikuwa man of the match. Si ndio? Nika uhuni uhuni huko kanafanyikaga kwamba jana tumempa Mudathiri, leo tumpatie Pinipini Kamara.
Tutumie neno ujanja ujanja.
Umeelewa? Ehe, umeelewa? Kwa hiyo kwenye tuzo huwa sitaki kulizungumza sana kwa sababu hata hizi tuzo ambazo wanasema ni kigezo ambacho Chama alistahili kuwa mchezaji bora wa mwezi wa 5, kweli unagundua kwamba kuna matatizo ya afya ya akili yameanza kufanya kazi yake.
Kuna watano
Usiniambie eti tuzo 5 mfululizo ziwe ni kigezo cha mchezaji kuwa mchezaji bora wa mwezi.
wa mwezi
Basi ingekuwa hivyo Bruno Fernandes asingekuwa mchezaji bora wa mwaka pale England, si ndio?
wa mwaka MVP of course.
Na timu yake haijabeba chochote, si ndio? Unajua unapozungumzia MVP unazungumzia mchezaji aliyeonyesha utofauti kati ya wachezaji wote kwenye ligi, aidha kwenye timu zote au kwenye zile timu mbili zilizokutana kwenye hiyo mechi.
Matches.
Umeelewa? Kwa hiyo Bruno Fernandes, ukimtoa Bruno Fernandes wa Manchester United, mchezaji pekee ambaye ana deserve kucompete dhidi ya Bruno Fernandes ni David Raya kwa performance wa Arsenal.
Bruno Fernandes wa Arsenal golikipa.
Umeelewa? Ya, ukitoa hapo hakuna mchezaji mwingine aliyeonyesha utofauti.
Kwa hiyo kwa mwezi Mei wewe unaamini kwamba Okello kamati ilifanya haki kabisa?
Umeelewa? Alistahili. Alistahili. Kwa nini alistahili? Kwa sababu wachezaji walioingia kwenye kile kinyang'anyiro ni wachezaji wanacheza kwenye namba hii moja.
Yes.
Wote namba 10, Faisal, Chama na Okello. Kwenye hao wachezaji wote, Okello amewazidi wote. Okello ana rate ya 9.2. Chama ana rate ya 9.2.
8.
8.2. Faisal ana rate ya 8.1 kama sikosei. Okello ametouch mipira mingi kwenye box kuliko Chama.
Kuliko Chama.
Okello amepiga mashuti mengi kuliko Chama.
Na amefunga karibu goli mbili mbili katika kila mechi 4 mfululizo.
On target 7, on target 7 kuliko Chama. Umeelewa? Kwa hiyo unawezaje kusema kwamba hakudeserve? Ingekuwa kwamba kuna wachezaji ambao wameingizwa kwenye kinyang'anyiro wanatofautiana namba, ningekwambia Duke Abuya amedeserve, ningekwambia Okello hakudeserve.
Na kudeserve.
Umeelewa? Kwa sababu unajua watu wengi wanashindwa kutofautisha kwenye performance ya mchezaji mmoja mmoja kwenye mechi husika au kwenye ligi moja kwa moja.
Moja. Of course.
Kwa mfano, msimu ambao Rodrigo Hernandez anachukua Ballon d'Or, watu wengi walimzungumzia Vinicius Junior.
Kwamba alideserve vile.
Alideserve. Wengi sana walilalamika Vini amedhulumiwa. Unakuja kuangalia kwenye mara ya mwisho mchezaji anayecheza kwenye eneo la ukabaji au kwenye eneo la ulinzi kubeba tuzo alikuwa ni golikipa ya nchini ambaye alichukua Ballon d'Or miaka 30 iliyopita.
Ya ulinzi, yes. Iliyopita of course.
Umeelewa? Lakini kwenye engo ya ukabaji pia au kwenye engo ya beki aliwahi kuchukua beki mmoja, alikuwa anacheza, sikumbuki alikuwa anacheza nani, Nimemsahau ambaye aliwahi kuchukua Ballon d'Or, alikuwa beki wa wakati.
Wakati mzungumzia nani?
Umeelewa?
Cannavaro.
Yeah, Sambo de Cannavaro, yeah, ndo aliyewahi kuchukua Ballon d'Or kwenye eneo la ulinzi.
Cannavaro.
Kwenye tuzo zilizofuata hapo, wengi wanaangalia kwenye eneo la ushambuliaji.
Na mshambuliaji.
Imagine akifungwa magoli 20, alafu kwenye eneo la ulinzi likaruhusu yale magoli yote yakarudi. Yule aliyefunga magoli 20 atadeserve kuwa mchezaji bora?
No.
Jibu ni hapana. Unapokuja kumzungumzia Vini alideserve kuwa mchezaji bora wa mwaka wa Ballon d'Or, unatakiwa uangalie Vini Junior kwenye huo msimu alichukua UEFA, tunakubali, kwa performance bora sana.
Ballon d'Or, yes.
Alichukua ligi ya La Liga kwa performance bora sana. Alichukua Copa del Rey kwa performance bora sana.
Yes.
Umeelewa? Lakini kwenye timu yake ya taifa ameshindwa kuisaidia hata kufika hatua ya 16 bora, ameishia makundi Copa America, ambayo Copa America aliichukua Argentina ikiwa na Lautaro Martinez, amecheza Inter Milan akiwa na performance bora sana, akiwa mfungaji bora.
Amerika, yeah. Bora sana. Ambaye ilionekana watu kwa wakati ule wamemunderrate, lakini alikuwa na performance bora of course.
Umeelewa? Ehe. Lakini akaenda kwenye Argentina pia Copa America akabeba akiwa mfungaji bora.
Bora, yes.
Umeelewa? Huyo mtu akawekwa kwenye top 6 ya Ballon d'Or. Unamwacha huyo, unakuja unamkuta Carvajal amechukua UEFA na Madrid akiwa kwa performance bora sana.
Ndani na amefunga. Na amefunga.
Na amechukua Euro mbele ya England na Hispania akiwa na performance bora sana.
England. Okay. Kwenye yes.
Lakini hajawekwa kwenye top 4.
Top 4.
Unamkuta yuko nafasi ya 7, si ndio?
Okay, sawa Elizabeth.
Kwa hiyo kwenye engo
Kwenye hoja hiyo manake ukijazia sasa. Maana naona walikuwa wanatafuta nyama kwa Alan na of course Alan okay, Starboy.
Yep.
Kwa hiki ambacho kinachoendelea kwenye ligi yetu. Maana sasa hivi imeanza hoja kwamba Okello anaenda ni mechi ngapi ya mfululizo afunge ya pili eh? Tangu amechukua tuzo sijui nini na nini, maneno yameanza hapa. Ama ni choko choko za kawaida.
Mbona wazungumzi Chama? Mbona wazungumzi Chama?
Na chama
Chama, Faisal, Okello wote si hawajafunga.
wote hapo kwenye takwimu Labda ni ule utani labda.
Sasa utani upi?
Wajadi.
Ngoja nikwambie, kwenye kufunga sio kwamba kinachotakiwa Young Africans tunachokiangalia ni team kama team.
Hatumwangalii mchezaji.
Hatuangalii mchezaji mmoja. Ila kwa swala la mchezaji mmoja inakuja ni kama KO.
Okay.
Yeah. Umeelewa? Sio kwamba unaenda unaiandaa, umeelewa?
Knockout mpigwe.
Yaani eti Mudathiri yuko kwenye engo anatakiwa afunge, useme tunamwangalia Okello wakati ana deserve kufunga na ana nafasi.
Afunge.
No, kinachoangaliwa ni timu.
Timu. Okay.
Umeelewa?
Mloloma, kwa hiyo ninyi mnaangalia zaidi mchezaji, si ndivyo? Maana sasa hizi tutasikia Libasegei, oh Chama, oh sio nini.
Hawa wanajificha kwenye kivuli cha wanaangalia timu wakati wenyewe timu nzima inatamani Dube afunge. Yaani wanajificha kwenye kivuli cha timu ishinde na ndio timu yao inashinda.
Saizi kwa hoja hiyo. Ishinde. Ishinde.
Lakini wao mapenzi yao yote wanatamani Dube ashinde. Na Dube ashindi.
Kwa nini?
Wenyewe wanatamani Dube, hao wenyewe wanaimba uwanjani wanataka Dube ashinde.
Tunatamani Dube ashinde kwa sababu ni kitu ambacho kinatakiwa kimuongezee confidence.
Confidence.
Umeelewa? Kwa sababu unaona hata yeye mwenyewe hata yeye mwenyewe unakuwa hayuko comfortable asipofunga goli na anakuwa yuko kwenye chance.
What? By fact. Comfortable of course. Jana Depo amerudi amefunga. Na hii situation mlikuwa mnatamani sana afunge, maana alitoka kwenye takwimu bora, baadaye akapata injury, akaonekana mpaka katikati kwamba hapati game time ya kutosha nini. Mwalimu jana akamwanzisha, so far tumeona impact ambayo kaionyesha. Hicho ndio kitu ambacho nakiombea kwa Dube.
Yeah, kwa sababu hata Okello alivyokuja watu wengi walikuwa wanasema afungi.
Na alienda mechi almost 6 mfululizo.
Kuna penalti ilipatikana dhidi ya Singida ikabidi wampe, alipiga Okello.
Ambaye ibidi apige Dube. Dube yes, ibidi apige Dube. Dube akamwambia njoo, yes.
Dube akampa Okello kwa ajili ya kumtengeneza yule mchezaji arudi mchezoni. Umeelewa? Ni sawa na mchezaji akikosea, let's say kama alivyokosea Mwamnyeto, alafu mwalimu aseme kwamba tumweke benchi na mashabiki tuendelee kumkandamiza yule mchezaji.
Baada ya pale Mwamnyeto Bakari
Maana yake unamtoa mchezoni. Harry Maguire ni mchezaji ambaye Onana alikuwa hapendi hata kumrudishia mipira.
kumrudisha mpira back pass.
Umeelewa? Anaona ni bora apige nje ili kusudi tu timu ijipange.
Ijipange.
Lakini ukiendelea na wewe kumkandamiza kwamba wewe mchezaji unadhani ataendelea kuwaje kisaikolojia? Ni lazima amekosea, kesho tena ampe nafasi ili aweze kuprove kwamba nilikosea kwa bahati mbaya.
Kwa kifupi ninyi mkitamani fulani afanye kitu ni kwa ajili ya kumsaidia yeye kisaikolojia.
Yeah.
Kwa hiyo mna malengo ya the team, lakini pia kuna wakati mna target mchezaji. Mloloma umepigwa comeback hiyo. Unataka kujitetea?
Hapana, nakuja hapo hapo. Hivi kweli kwa level ya Dube, mtu ambaye kashacheza yani hii ligi zaidi ya miaka 6 nafikiri.
Ulikuwa wapi? Ulikuwa timu gani?
Yani siku zote hizo Dube wa kusema kutafuta confidence kwenye hii ligi kweli?
Ulikuwa timu gani? Ulikuwa timu gani?
Issue ni kwamba Dube uwezo wake umeshuka. Iko hivyo, haina haja kuficha. Yani Dube wanambeba beba. Dube uwezo wake umeshuka.
Ngoja Mloloma
Sawa, hiyo ndio kweli halisi. Dube amecheza hii ligi anajua vizuri, hakuna forward yoyote wa kumzidi Dube nchi, yani nchi hii.
Brain.
Kumbe wewe mwenyewe unakiri.
Asa kama unakubali hilo kwa unabisha nini?
Lakini ukweli ni kwamba sasa hivi uwezo wake umeshuka. Dube uwezo umeshuka.
Labda nikuulize, ukisema uwezo wake umeshuka, ukienda, ngoja nimuulize swali. Nitajie top scorer.
Kwa ma strikers wale wakati, achana na hawa attacking midfielders.
Acha viungo wale namba 10.
Nitajie striker wakati mwenye idadi kubwa ya magoli msimu huu.
Mwenye
Kwa ligi yetu Edgar William ana magoli mangapi?
Tunazungumzia ligi yetu.
Mwangalie kwanza. 6 naye.
Nitajie top scorer, usiangalie kwamba fulani yani unarabdisha.
Angalia mwenye magoli mengi straight.
Nitajie top scorer yule, yani yule striker wakati.
striker
Asilia.
Ali
Sema hata Selemani Mwalimu ana goli ngapi?
Maabadi, Selemani Mwalimu, wote.
Ana goli ngapi?
Hauna fact, hauna fact.
Sio fact sasa si
Ngoja.
In short hauna fact.
hao.
Brain.
Yani kwamba sio swala magoli. Umeona?
Ana magoli mangapi
Kifupi hana fact.
Brain, ngoja kwanza.
striker kama
Ngoja kwanza. Brain, mimi nataka nimsaidie kitu kimoja.
Maabadi magoli mangapi?
Kuna wakati mwingine ukweli useme tu. Umenielewa? Kuna wakati mwingine ukweli useme.
Useme
Unafikiri ni kwa nini kocha wa Simba Steve Barker, wewe unafikiri ni kwa nini hatumii striker sasa hivi?
Steve Barker ambapo anatumia attacking midfielders wengi, first number 9 pale si Anao.
Yes, hataki kutumia striker, hana ma striker. Selemani Mwalimu si yupo, lakini kwa nini hataki kuwatumia?
Yupo.
Umenielewa? Bro, Prince Dube ni aina ya striker wa kipekee kwenye ardhi ya Tanzania.
Ndio.
Umenielewa?
Ndio.
Kwanza angalia namna ambavyo anajificha kwenye nafasi. Yaani like nani Mbappe. Umeelewa? Angalia Mbappe namna alivyowaadhibu Senegali kwa kutumia nafasi zile kujiposition.
Juzi.
Dube anajua kujiposition kwenye nafasi na hata alivyoingia alikuwa na touch mipira sana, alikuwa anapita kwenye zile njia. Bro, Dube ni upepo tu mbovu ulimpitia, lakini saizi Dube angekuwa mpaka sasa hivi ndo anaongoza kwa
Labda nikupe ngoja
Soka alosema yeye Kizinga, soka alosema wewe
magoli.
nimsaidie Kasim Loloma.
soka la zamani, soka namba 9.
Msaidie.
Nimsaidie Kasim Loloma.
Leo hii Messi anafunga, Messi namba 9.
Sasa sikiliza.
Soka la sasa hivi limeisha, soka mtegemea namba 9.
Twende kwenye hoja yako, twende kwenye hoja yako.
Twende kwenye hoja.
Sasa twende kwenye hoja yangu, sawa.
Ya, ambao unasema kwamba
namba 9.
Umeona?
Pacome, of course nani unamzungumzia Dube, inaonekana ni mtu wa kawaida. Lakini
Wewe umesema kiwango
Tena Elinda
katika washambuliaji
kimeshuka.
ananisaidia hapa. Ronaldo pia namba 9 au mawingo.
wale
Na sasa hivi mfumo sasa hivi uko hivi, kwani namba 9 ule na hakuna direct Ronaldo?
usikimbie, usikimbie taratibu.
Mloloma.
Tunakupa takwimu. Katika washambuliaji wa kati halisia namba 9, Dube ndo anayeongoza goli, ana goli 9.
Namba 9 wale. Tuambie.
Sawa, kwa nchi haina wafungaji, ligi yetu haina
Wewe una sasa
Sio nchi.
wafungaji. Mimi sikatai ligi yetu haina wafungaji leo hii mpaka kwani mpaka Okelo kafunga mechi ngapi mfululizo?
Mimi nimekwambia nipe takwimu.
Dube alikuwa kwa sasa anacheza kila siku.
Brain, ngoja kwanza.
Kwa nini anafunga Okelo? Kwa nini Dube achezi?
Brain.
Nakupa takwimu. Huyo mshambuliaji wako nani?
Ngoja.
Selemani Mwalimu
Sema ni mwalimu.
Selemani Mwalimu.
ana 8. Hao ndio washambuliaji wa kati.
Sawa. Na atokea nje.
Popita naye pia vivyo hivyo 8.
Sasa nikwambie timu moja. Dube ya goli ngapi?
Ndio maana nasema nijibu sasa.
Si ya goli 9. Lakini asikia mechi anaanza. Lakini sema ni mwalimu anakaa benchi, mwalimu anamtoa nje ya mfumo, lakini akiingia anashinda.
Nimekwambia nipe tu takwimu.
Sababu mfumo wa sasa hivi hauhitaji namba 9 asimame tu.
Ana assist ngapi?
Debu si yule anacheza Yanga.
Mwalimu ana assist ngapi? Maana Dube ana assist.
Debu anacheza Yanga. Ngoja, Debu anacheza Yanga ni namba 9, lakini kwa sababu anachezi. Kwa sababu hatakiwi mfumo wa kukaa tu. Soka sasa hivi imebadilika.
Sikiliza. Wewe mpe heshima yake Dube.
Dube nimekwambiaje?
Changamoto nyingine umeambiwa hapa za kisaikolojia. Kwa hiyo
Nimekwambia kitu kimoja. Dube Tanzania hii ni forward mzuri sana, lakini uwezo wake umeshuka.
Nzuri.
Kama Selemani Mwalimu, kiasi nakwambia, mwalimu amtumii, yani mwalimu wetu amtumii Selemani Mwalimu kwa sababu kitu kimoja tu, uwezo wake hautoshi ndani ya Simba.
Sasa sikiliza, yani Mloloma.
Kiasi nakwambia Simba tafuta forward mwingine kwa sababu Selemani Mwalimu hatoshi ndani ya Simba. Ndio maana mwalimu akubali kutumia false 9 kwa sababu Selemani Mwalimu uwezo wake uko chini,
Sasa kama hatoshi hizo sio shida
Yani
lakini japokuwa anafunga.
zetu sisi.
Kwa hiyo Selemani Mwalimu hafungi.
ukisema mtu hatoshi, taja sababu. Huwezi kusema tu kwamba hatoshi. Yani hatoshi kivipi?
Hatoshi kwa nini?
Huyo Dube unaisema kwamba ameshuka kiwango, mimi nimekupa takwimu. Niambie kushuka kwa kiwango katika engo gani?
Tupe takwimu.
Mechi ya Dodoma umeona mechi ya Yanga waliponza Dodoma?
Usitafute mechi moja, yani ups and down kwenye football ni kitu cha kawaida.
Sio mechi moja, mimi kwa sababu ambazo hata mashabiki wa Yanga wamemkataa.
Sawa.
Nani?
Huyo Dube mwenyewe mechi ya Dodoma kakosa goli 15.
Basi kata hizi takwimu, kata takwimu.
Sasa forward bracket uwezo msimekufa.
Sawa, ngoja kwanza.
Kata takwimu. Goli 9 hizo zikatae kwamba hajafunga. Hizo goli 9, Achana na mechi, unazungumzia goli alizofunga.
Mechi ngapi? Mechi ni ngapi?
Ngoja.
Mechi 27 mtu wa goli 9.
Brain, tuzungumze vizuri tena kwa utaratibu. Pengine itapendeza kama tutakuwa tunazungumza na kupeana nafasi na kwa swali. Kwa mfano, muulize Mloloma. Tuna namba 9 wengi kwenye nchi yetu kwenye ligi ya NBC. Katika hao namba 9 wengi ambao ndo tunawasajili kwa lengo la kutufungia magoli pengine. Sasa hivi wanaofunga magoli namba 10 ndo wanaongoza, sawa. Sasa hao namba 9 ambao wanakompea namba na Prince Dube, tuambie wewe ambao unawajua katika ligi yetu ya NBC yote, ni nani anamfikia kwa magoli? Japo unasema kashuka uwezo, tuambie ni nani ambaye
Amekosa jibu.
Simwambia Selemani Mwalimu 8.
anamfunga? Ana goli ngapi? Sasa 8 kwa 9 nani yuko anaongoza?
Sasa nani sikapitwa?
Sasa umesema
Twende section nyingine.
Kiatu cha mfungaji bora kinaenda kwa nani?
Brain, lazima tuwasaidie watu wa Simba.
Okay, kwenye
Please, samani kidogo. Nataka niwasaidie.
niko Selemani Mwalimu.
Na hili darasa Brain, hakikisha lisipite hivi hivi. Hawa mashabiki wa Simba ndo mashabiki pekee ambao wameitia hasara timu yao mpaka sasa hivi.
Mpaka tulipofikia.
Mpaka hapa tulipofikia.
Hasara kwenye ngo gani?
Na nitakwenda mimi kulizungumza hili wajue kwamba hawana mapenzi na timu yao. Sawa? She, angalia mpaka sasa hivi wao ndo wamepigwa adhabu nyingi kwa sababu ya kuiletea madhira timu yao. Si ndio?
Adhabu ni nyingi wamepigwa. Wewe unajua kama
Mashabiki of course. Jana simkeka ulitoka.
Jana umetoka mkeka.
Bwana Ninyi inaonekana saizi.
Utasomea hapo.
Tusomee hapo tujue wamepigwa hii ni mara ya ngapi?
Usome Alafu sasa nikwambie kitu hapo.
Niambie nini ndugu yangu?
Wewe huwezi kutuambia kwa sababu mimi ninachojua. Brain lazima nikwambie ukweli. Mimi naamini kama hawa watu watakuwa wanatumwa. Tena watakuwa na watumwa na viongozi wa mnyama.
Wanatumwa.
Waende wakafanye fujo viwanjani.
Sio fujo,
Viwanjani.
Unajua kwa nini nasema hivyo?
ni pushment tu, kuchanganyikiwa huko.
Nisikilize, kwa nini unajua nasema hivyo?
Kama jamaa mashabiki wangu wamezungumza kipindi cha kwanza.
Hawa mashabiki wa mnyama ndo mashabiki pekee ambao mpaka sasa hivi ni mara ya 5 kama sikusahau wanaadhibiwa na bodi ya ligi kamati ya saa 72 kwa vitendo vya kufanya vurugu viwanjani. Na mimi nimeshauri bodi ya ligi mpaka sasa hivi ushauri wangu hajafanyia kazi. Kama kafu wamekuwa wanawafungia mashabiki kutoka kuingia viwanjani kwa sababu ya vurugu, wewe bodi ya ligi unashindwa nini? Kwa hiyo ina maana wanaridhika na zile fedha mnazowapiga faini. Mimi naamini, ngoja, mimi naamini viongozi wa mnyama wamewatuma wa mashabiki wakafanye vurugu.
Tutaanza sheria mpya msimu ujao. Kashaipata moja asome hapa.
Hawasemi.
Kwa hiyo mnatumwa kumbe Mloloma.
Kwa nini viongozi hawasemi?
Hii sio amna mnayetuma kuleta fujo.
Nani ambaye amekemea?
Sasa kama kwa nini?
Viongozi wetu waadilifu, wanaelewa soka na wachapakazi.
Hakuna uadilifu hapo.
Sawa.
Tulie kidogo nani, Kizinga.
Twende.
Ninyi mashabiki mlivyojitokeza ile siku mna watuhumu viongozi wenu kama mnakumbuka vizuri. Kuna siku mliitisha press afu nyuma kuna wale sponsors wa club. Mnakumbuka club ilitoa nani tamko?
Yeah.
Nakumbuka.
Wakati ule Mohamed Dewji mmemshambulia, mnampa saa ngapi?
Masaa 72.
24, saa 72 au amewatu.
Kikundi cha wauni tu kile.
Nisikilize, si mashabiki wengine ambao ni kuna wengine walikuwa ni mashabiki na wengine pia ni wanachama, si mlifanya kile kitu.
Klabu haikubaliki ile swala.
Club, no, nakupa tu case.
Nakwambiaje? Sawa.
Club sijitokeza.
Ikatoa mpaka adhabu.
Ikatoa statement. Si ndivyo? Haya matukio yanayoendelea yanahusu klabu na klabu inapigwa faini. Wewe hauoni kama maybe kuna haja klabu, sikilize, hauoni kama kuna haja klabu ikatoa pia statement, official statement kwamba
Sasa ni hivi, ni kwamba kitu kimoja.
Watoe.
inakemea hili jambo?
Yeah. Na nategemea mpaka saa hizi klabu yangu ingetoa tamko kuhusu mashabiki waliompiga referee mechi ya juzi.
Frank Komba.
Umeona? Kwa sababu gani? Wa mashabiki aenda pale na pressure, mwingine ana matukio yake kiwanjani. Akiona offside hivi, hiyo offside kweli, offside kweli. Wanatoa, sisi tunaenda viwanjani kila siku. Kesho tunaenda viwanjani tunaona mtu mwingine anaona offside bado tukaona wanafanya nini? Wanafanya hivi? Yaani wajuaji ni wengi, hii nchi wajuaji ni wengi sana. Ndio maana siku nyingine watu wanalaumu marefa mimi nasemaga, kwani nani amezaga wataka marefa meza hii? Sikia sio tena mimi. Tupunguze ujuaji.
Kwa hiyo basi tuwapatie nani basi?
Soma afu nikwambie kitu.
Nani filimbi mchezeshe mashabiki.
Wanajua kwani mheshimiwa Makonda aliongea, alimwambia wewe unaweza kukosoa kitu ambacho hujasomea.
Ndio maana tuwapatie filimbi. Tuwapatie filimbi sasa tulipofikia.
Blame.
Sasa kwa mtu ambaye of course jana.
Twende soma alafu nitakwambia kitu.